Wako anasema liko tumaini. Nawezekana umekata tamaa, na mtu akikata tamaa utamuona tu hata huku nje anajikaza tu, anajikaza mikoto kuikasi toro lero mkati mma ukaja mumu. Sikiliza, liko tumaini jipya. Funguka, Yesu yupo kwa ajili yako, mbingu ziko kwa ajili yako. Acha kuvunjika moyo, amekuona, ameona na maisha yako, ameona na familia yako, ameona na watoto wako. Umekata tamaa kwa ajili ya nini? Inawezekana kwa ajili ya uchumi. Liko tumaini. Mambo yaendi, liko tumaini. Watoto wanasumbua, liko tumaini. Anasema liko tumaini. Mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katikati ya maisha yako. Acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo. Ungivunisiaga vunisiaga, yuko Baba ambaye ni Mungu wetu, ambaye yeye ni mwaminifu, ambaye yeye ni mwema kwetu. Anasema mawazo yako ni mema kwetu. Oh, acha kujikatia tamaa, hata kufikiri kama vile wewe ni mpweke, hata kuishi kama vile wewe ni yatima asiye na tumaini, asiye na baba. Yuko Baba yetu aliye hai. Asubuhi ya leo anatutumainisha katika neno hili kwamba liko tumaini, anatupa tumaini. Oh, usikate tamaa, oh, usivunjike moyo, acha kufikiri fikiri kama vile Mungu amekuacha hayupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Jamani, Mungu yupo. Hata tu leo Mungu yupo. Kwamba umeamka, Mungu yupo. Kwamba ni mzima, Mungu yupo. Kwamba unaishi, Mungu yupo. Fikiri kama ungejua mawazo ya adui, hata leo hakutamani uamke asubuhi. Hujajua tu ni vile amefichwa. Kama ungefahamu kwenye ulimwengu wa roho vita iliyokuweko, kwamba wewe unapumua, shetani ameingiliwa sana. Ni hasara upande wa pili mno. Shetani alifikiri hata ulivyolala usingenyanyuka. Yeye alifikiri tu kwamba hata hiyo afya ulio nayo usingekuwa nayo. Yaani furaha ya shetani upelepele kisa unafahamu kuti maisha ya mbele mbele, uage na maisha yale ya mbele mbele. Wewe ni mtu wa kusikitika sikitika. Bwana asifiwe. Amina. Mafrani mmeamkaje? Bora jana kuliko leo. Wewe